Wakati wa kwenda Songea, basi tutapita tusalimie, na tukaona hata kwa kuchelewa namna gani tusipite tu barabarani, tupite tusalimie. Hata hivyo na yeye tumemsumbua sana, manake ilikuwa kwenye misa atoke apige simu na nini.
Tumefanya mwendo kasi misi.
Samahani sana, tusamehe.
Lakini mgeni njoo mwenyeji apone.
Kwa hiyo tunashukuru, na hawa ni wanakwaya kutoka kwaya kuu ya Mtakatifu Joseph, kutoka kanisa kuu la Mtakatifu Joseph, ambao tuko safarini kwenda Songea.
Ndio, ndio.
Sitaki kusema sasa utuombee kwa sababu najua ulikuwa unajua safari, daima ulitoka kwenye maombi, ndio imani yangu. Basi karibu walau kwa maneno mawili matatu na watumishi wako.
Okay. Tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Basi na sisi tunawakaribisha. Naomba waumini msogee karibu.
Tukae saluti.
Hii ni parokia ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu Melela. Tunawakaribisha sana katika parokia hii. Nafikiri kama alivyosema wengi, siku ya kwanza tulikutana kule Tanga na Doris alikuwa kijana wetu, mimi nilifanya utume pale Toangoma Kigamboni. Kwa hiyo nilikuwa pale kwa muda, baadaye ndo nikahamishiwa huku na niko hapa kama baba paroko, lakini pia nilikuja na vijana pale kanisa kuu, tulikuwa tunapita na sisi na Viwawa tukakutana na nikakutana nao, ndo waliniambia kwamba tunaelekea Songea, nikamwambia karibuni sana Melela. Kwa hiyo nafikiri itabidi tuweke ahadi nyingine, muiweke wenyewe, mnakuja lini kuinjilisha hapa? Maana sasa na hapa lazima ahadi iwekwe. Siku nyingine mnakuja na sisi mnatuinjilisha hapa kwenye hii parokia, na waumini wamebaki, kulikuwa na ibada. Kwa hiyo nikamwambia wasibaki kidogo kwa ajili ya kupokea wageni, lakini pia tutaomba muwaimbie wimbo moja au nyimbo mbili itakavyowapendeza, ili wao kama nyie mnabaki wanaendelea na majukumu, lakini kwa ujumla tunawakaribisha sana, karibuni sana Melela.
Asante.
Shirika letu la Mtakatifu Francisco Asizi tunasalimiana amani na salama.
Amani na salama.
Karibuni sana. Asante. Kwa hiyo kazi kwenu.
Ya tatu mwende Juve njoo huko. Ya tatu mbaki huko. Ale. Besi. Nyuki. Chui.
Haleluya, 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 haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Haleluya, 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 haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Tangazeni sifa zake, hubirini pande zote. Semeni ya kuwa Bwana yu mwema. Fadhili zake ni za milele, na rehema zake, na rehema zake, rehema zake ni kwa vizazi. Fadhili zake ni za milele, na rehema zake, na rehema zake, rehema zake ni kwa vizazi.
Na tupendane.
Wapenzi na tupendane, wapenzi, wapenzi na Tupendane, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Naye apendaye, apendaye amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu. Naye apendaye, apendaye amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu.
Amezaliwa na Mungu.
Yule anayesema anamjua Mungu, bali amchukia ndugu yake, ni muongo, ni muongo, ni muongo. Bali sisi wapenzi na tupendane, wapenzi, wapenzi na tupendane, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Naye apendaye, apendaye amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu.
Amana salama. Tupige makofi tena. Basi tutamwomba mzee wetu hapa aseme neno la shukrani kwa ajili ya wageni wetu. Karibu John.
Amani na salama.
Amani na salama.
Kwanza kabisa kwa kupitia paroko wetu nimshukuru yeye kwa kuweza kualika ninyi muweze kufika hapa. Lakini la pili, pia ninawashukuru ninyi kwa kukubali kwenu kupita hapa. Na mara nyingine tunaweza tukasema kwamba kama yale maneno ya Elizabeth, sisi ni nani nyie watu wa Dar es Salaam kule kweupe mpaka mkasema leo mpite Melela. Tunawashukuruni sana.
Asante.
Na kama alivyoomba baba, sijajua, lakini yeye amesema anaomba muahidi, na sisi kwa kweli furaha yetu itazidi kama mtaahidi, na tunaahidi kuwapokea. Karibuni sana, na zaidi sana tuwatakieni safari njema, muende salama, uinjilishaji mwema, na Mungu awajalie muweze kurudi salama pia.
Amina.
Amani na salama.
Amani na salama.
Karibuni sana. Basi taenda kule mwandike kwenye kitabu cha wageni. Mnalala hapo au mnaondoka? Naona kumekucha. Haya basi karibuni.
Samahani kidogo.
Naomba nini pate picha.
Sijataka.
Mimi
Kaahidi tukipita wakati wa kwenda Songea basi tutapita tusalimie, na tukaona hata kwa kuchelewa Namna gani tusipite tu barabarani, tupite tusalimie. Hata hivyo na yeye tumemsumbua sana, manake yuko kwenye misa atoke apige simu na nini.
Tumefanya mwendo kasi
Samahani sana, tusamehe.
lakini mgeni njoo mwenyeji apone.
Kwa hiyo tunashukuru, na hawa ni wanakwaya kutoka kwaya kuu ya Mtakatifu Joseph, kutoka kanisa kuu la Mtakatifu Joseph, ambao tuko safarini kwenda Songea.
Ndio.
Sitaki kusema sasa utuombee kwa sababu najua ulikuwa unajua safari, daima ulitoka kwenye maombi, ndio imani yangu. Basi karibu walau kwa maneno mawili matatu na watumishi wako.
Okay. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Basi na sisi tunawakaribisha. Naomba waumini msogee karibu.
Tukae saluti.
Hii ni parokia ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu Melela. Tunawakaribisha sana katika parokia hii. Nafikiri kama alivyosema wengi, siku ya kwanza tulikutana kule Tanga na Doris alikuwa kijana wetu, mimi nilifanya utume pale Toa Ngoma Kigamboni. Kwa hiyo nilikuwa pale kwa muda, baadaye ndo nikahamishiwa huku na niko hapa kama baba paroko, lakini pia nilikuja na vijana pale kanisa kuu, tulikuwa tunapita na sisi na Viwawa, tukakutana na nikakutana nao, ndo waliniambia kwamba tunaelekea Songea, nikamwambia karibuni sana Melela. Kwa hiyo nafikiri itabidi tuweke ahadi nyingine, muiweke wenyewe, mnakuja lini kuinjilisha hapa? Maana sasa na hapa lazima ahadi iwekwe. Siku nyingine mnakuja na sisi mnatuinjilisha hapa kwenye hii parokia, na waumini wamebaki, kulikuwa na ibada. Kwa hiyo nikamwambia wabaki kidogo kwa ajili ya kupokea wageni, lakini pia tutaomba muwaimbie wimbo moja au nyimbo mbili itakavyowapendeza, ili wao kama nyie mnabaki wanaendelea na majukumu, lakini kwa ujumla tunawakaribisha sana, karibuni sana Melela.
Asante.
Shirika letu la Mtakatifu Francisco wa Asizi tunasalimiana amani na salama.
Amani na salama.
Karibuni sana. Asante. Kwa hiyo kazi kwenu.
Ya tatu mwende Juve njoo huko. Ya tatu mbaki huko. Nale besi. Nyuki. Chui.
Haleluya, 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 haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Haleluya, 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 haleluya. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Tangazeni sifa zake, hubirini pande zote. Semeni ya kuwa Bwana yu mwema, fadhili zake ni za milele, na rehema zake, na rehema zake, na rehema zake ni kwa vizazi. Fadhili zake ni za milele, na rehema zake, na rehema zake, rehema zake ni kwa vizazi.
Na tupendane.
Wapenzi, na tupendane, wapenzi, wapenzi, na tupendane, na tupendane, kwa Kuwa pendo latoka kwa Mungu, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Naye apendaye, apendaye amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu. Naye apendaye, apendaye amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu.
Amezaliwa na Mungu.
Yule anayesema anamjua Mungu, bali amchukia ndugu yake, ni muongo, ni muongo, ni muongo. Bali sisi wapenzi na tupendane, wapenzi, wapenzi na tupendane, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Naye apendaye, apendaye amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu.
Imetosha.
Amana salama. Amani na salama. Piga makofi tena. Basi tutamwomba mzee wetu hapa aseme neno la shukrani kwa ajili ya wageni wetu. Karibu John.
Amani na salama.
Amani na salama.
Kwanza kabisa kwa kupitia paroko wetu nimshukuru yeye kwa kuweza kualika ninyi muweze kufika hapa. Lakini la pili, pia ninawashukuru ninyi kwa kukubali kwenu kupita hapa. Na mara nyingine tunaweza tukasema kwamba kama yale maneno ya Elizabeth, sisi ni nani nyie watu wa Dar es Salaam kule kweupe mpaka mkasema leo mpite Melela. Tunawashukuruni sana.
Asante.
Na kama alivyoomba baba, sijajua, lakini yeye amesema anaomba muwaite, na sisi kwa kweli furaha yetu itazidi kama mtaahidi, na tunaahidi kuwapokea. Karibuni sana, na zaidi sana tuwatakieni safari njema, muende salama, uinjilishaji mwema, na Mungu awajalie muweze kurudi salama pia.
Amina.
Amani na salama.
Amani na salama.
Karibuni sana. Basi taenda kule mwandike kwenye kitabu cha wageni. Mnalala hapo au mnaondoka? Naona kumekucha. Haya basi karibuni.
Samahani kidogo.
Naomba ya nini? Pate picha.
K K K Mama K Mama Mama K Mama Mama K Roma ule
Karibu tukate wote. Haya.
Huko ni picha tu.
Amani na salama. Haya, Julia. Okay, haya. Haya, sasa wakati huo Keki inaendelea na soda hapa. Naomba naenda kidogo, naomba katibu njoo.
Akina Marita changamkeni.
Gawa soda basi hizo tuokoe muda. Kamati ya chakula.
Kweli, na kama alivyosema mazingira ya vijijini sio rahisi, wengine mpo huko mjini, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu lazima na hao wanahitaji neno la Mungu na wanahitaji Kristo. Kwa hiyo lazima mtu awepo. Lakini tunaomba Mungu anatusaidia, na hivi hizi baraka mnazotuletea, ukitoka Dar es Salaam ukija huku kuna ile inaitwa culture shock. Culture shock hapa Jumapili sadaka tukipata mgeni wa Dar es Salaam inafika 100,000. Hapo labda tukipata mgeni ambaye ametoka Dar es Salaam hapo ndio inafika 100,000. Kwa hiyo inakuwa mazingira ambayo unapofika hapa unakuwa unahitaji nguvu ya ziada, lakini hata haya maeneo nao yanahitaji kuinjilishwa. Na nilitaka nionyeshe mfano mmoja, naomba tusogee pale.
Wazee wenzangu nyanyukeni.
Yes. Sogea, miradi yayo inabidi nitangulie, sawa? Sawa, miradi. Yes.
Kwa hiyo siku ya kwanza nilipofika hapa kwenye parokia, nilienda kwenye msiba. Nilikuwa sijawahi kuzika mtu ambaye hana nini, hana casket, sanduku. Hapa parokia nzima walikuwa wanatumia hiki, wanakuweka kwenye sanda au mkeka, wanakuingiza ndani. Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Baada ya kuwauliza, wao walikuwa wanasema hawana uwezo, lakini baadaye nikahamasisha mimi nikamwambia ule ulikuwa msiba wangu wa kwanza, kwa sababu sijawahi kuona tangu nizaliwe. Kwa hiyo niliwaambia, niliweka pale kanisani, nikawaambia naenda kulitupa. Kuanzia leo hakuna kutumia kidude hiki. Kwa hiyo nikahamasisha jumuiya, sasa hivi wameelewa, mtu akifariki wanachangia kati yao, wanaandaa kitu ambacho kinaweza kuheshimika kuliko kuweka mtu huko. Kwa hiyo walikuwa wanaweka pale kanisani, mtu akifiwa anakuja anatumia, anakuja anatumia. Kwa hiyo ilikuwepo kwa public use. Ndo haya mazingira ya huku, lakini walikuwa hawajali, wanaona ni kama kitu cha kawaida, wanasema hali ni ngumu, lakini ilikuwa it is about uhamasishaji. Kwa hiyo nilipohamasisha, sasa hivi nimekificha huku na hawatumii tena. Mmoja akifariki, wanajumuiya wanachangia na wanaheshimu marehemu na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo za upande huku ambazo tunakuwa tunakutana nazo, lakini tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea. Tunapanda migomba, tuna nguruwe huko na kuku, lakini pia kuwatia moyo waumini kwamba naye anaweza kufuga kuku nyumbani, maana inawezekana. Kwa hiyo kuna wakati nawaingiza hapa ndani Jumapili, wanapita pita wanaangalia, maana hivi vyote havikuwepo. Huu uzio ulikuwa upo, tulikuta tu hii nyumba. Baadaye ndo tukaanza kuchangamuka, kuwaelimisha na kuwaonyesha kwamba inawezekana nao kuwatia moyo. Kwa hivyo tunaviweka pia kwa ajili yao. Jumapili nyingine wanaingia hapa tunaonyesha, na wewe nguruwe unaweza kumfuga nyumbani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hali ikiwa ngumu, wengine wanakuwa wameshakata tamaa, wanabaki pale pale. Kwa hiyo unakuja kama mwanga na unawaelimisha, na wengine wameanza kuelewa. Kwa hiyo ndo haya mazingira lazima tuwepo. Lazima mtu awepo na wainjilishi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.
Asante.
Mengine tutaendelea mtakapokuja.
Haya,
Karibuni sana.
naomba mwalimu, ziara iwe ya wiki nzima.
Aha, safi. Tunaingia Kigamboni pia. Safi sana.
Amina, amina.
Naam. Haya.
Rafiki wa mwanangu kale kabinti kangu kale. Basi usiku kabla baba sijakukatia hadithi. Haya, nikatia hadithi.
Pale ndani nimejibu kwamba tunaahidi kwamba ni lini sijajua, lakini kwamba tunakuja sio kwa muda mrefu, hilo nina hakika. Si kama kwa sababu hili ni kundi, kwamba hili kundi haliwezi likateketea lote kwa siku moja. Inawezekana mimi nisiwepo, lakini Lakini ndani ya muda huu mfupi kundi hili litakuja hapa Melela. Hilo lilikuwa ni jibu la kwanza, lakini nikasema pia kwa sababu sisi ni wainjilishaji na hii parokia ni parokia mpya, na najua katika parokia mpya kuna mambo mengi ambayo huwa yanafanyika, basi tukasema na sisi tusiondoke hivi hivi katika hii kazi ya ujenzi wa kanisa au chochote kile kinachofaa kwa ajili ya uinjilishaji, basi na sisi tuchangie. Tukasema kwa sasa tunaahidi kuchanga kiasi kisichopungua milioni 1 tukirudi mjini. Lakini tukasema tunapopita wanasema sasa tusiseme kwa maneno tu, walau katika hiyo hadi tupunguze kidogo. Kwa hiyo hapa tuna kiasi cha shilingi 300,000 ambacho tutaanza kupunguza leo. Tukienda mjini basi tutaenda kujikamua kamua tumalizie kitakachobaki. Naomba kukabidhi mchango wenu.
Tunashukuru. Asanteni sana. Mbarikiwe sana.
Basi Mungu azidi kutubariki, tusichoke. Hii kazi ni ya siku zote, walianza wenzetu huko, sisi tunafaidi matunda. Sisi Saint Joseph pale waliojenga hatuwajui, maana na sisi tuliopo sasa lazima tuifanye hii kazi kwa wakati wetu. Tunawaombea Mungu awazidi kuwatia nguvu. Ndio, asante sana.
Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa watumishi wako hawa ambao wametutembelea siku ya leo. Tunawaombea kwa hatua hii ya safari yao, uweze kuwalinda, damu yako takatifu iwaongoze popote wanapoenda, hasa utume huu ambao wanapeleka, waendelee kuutimiza kama ulivyoagiza na kama walivyoitikia. Uwalinde waende salama na wainjilishe kama walivyokusudia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mtakatifu Fransisko wa Asizi, watakatifu somo zetu, Mtakatifu Kristofa, Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani. Aya, asanteni.
Asante sana.